Asanteni jamani, kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Isa Baruti, ni mshauri na mkufunzi kwenye masuala ya elimu na malezi. Wiki iliyopita nilikuja kuzungumza hapa kuhusiana na company registration na basics compliance. Wiki hii nimeonelea tuendelee na NGO registration na basic compliance kwa sababu watu wengi wana baadhi ya fikra kwamba NGO hazilipi kodi, hawajui namna gani NGO zinazoweza zinafanyaje kazi na zinavyoweza kupata kazi. Kwa hiyo leo kwa uchache tu, okay. Tutazungumza kuhusiana na NGO inavyofanya registration. Inawezekana leo CH wakaamua wawe na CH Foundation au TZ Foundation na namna. Kwa hiyo tukijua namna NGO zinavyosajiliwa inawezekana ikawa rahisi kwetu kwenye kuelewa kwamba NGO zote zinafanya kazi kwenye sheria ya mwaka 2002 ukurasa wa 337, na tukisema NGO tunamaanisha kama ilivyoandikwa non government organization, lakini zote zinaingia kwenye non profit, zimeanzishwa kwa lengo la kutopata faida. Hiyo ndo maana rahisi, na hizi zina include faith based organization, taasisi za kidini ambazo zinasajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, zina include trustee ambazo zinasajiliwa RITA, association ambazo zinasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani, CBOs zinasajiliwa kwa ngazi ya wilaya, cooperatives, vyama vya ushirika, legal aids na philanthropy zote tunaweza tukaziterm kama NGO kwa maana lengo lake, activity zake, watu hawataki kunufaika wao binafsi. Sasa NGO inasajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jinsia, Wazee na Watoto na zina operate kwenye thematic areas ambazo wizara inatambua hizo thematic area. Inaweza kuwa afya, inaweza kuwa elimu, inaweza kuwa mazingira, inaweza kuwa haki za binadamu na maeneo mengine, kilimo na areas nyingine zinazofanya kazi. Na kuna aina za NGO kwa nimeeleza hapo, kuna local NGO ambazo zinasajiliwa kufanya kazi Tanzania peke yake. International NGOs zinasajiliwa kufanya kazi kwa lugha rahisi kwamba NGO imesajiliwa nje ya katika nchi husika, ikisajiliwa hapa inakuwa kama branch, ndio inaitwa international. Faith based organization ambazo hizi nimeeleza mwanzo zinasajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani na community based organization ambazo zinasajiliwa mara nyingi kwenye ngazi za wilaya. Sasa process zake za kusajili NGO zikoje? Process ya kwanza inaanza kwenye mtaa au kijiji, kwa maana registration process inafanyika kuanzia kwenye level ya mtaa mpaka kitaifa, na inasajiliwa online na physical, kwa maana unapeleka una handle document kuanzia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, alafu unafanya na usajili ule ule online. Kuna baadhi ya attachments una attach online, na inasajiliwa kwenye watu wasiopungua watano, kwa maana katika hao watu kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka hazina na members wawili ambao wao wakiwepo tu watano, au hiyo ni idadi rasmi ya unaweza ukasajili NGO. Kwa hiyo kwenye online tunasajili, kuna mfumo mmoja unaitwa NIS, NGO Information System, na steps zake rahisi kwenye usajili, maana yake tunaandika katiba, kunakuwa kuna CV, kunakuwa kuna NIDA. Kama una NIDA huwezi kusajili NGO kwa sababu lazima serikali inataka kuverify zile taarifa zako. Kwa hiyo NIDA unaandika barua kwa lugha rahisi na zile dokumenti zako zipo. Ukishaandika barua ya maombi, unaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, anakutambua na kuandikia barua kwenda VEO, Village Executive Officer, nimetumia hiyo na weo kwenda kwa ofisi ya kata. Kwenye kata kule unakutana na afisa maendeleo ya jamii, anatembelea ofisini kwenu, anajua mnafanyaje shughuli, ana maswali anawauliza, baadaye anawaandikia recommendation letter kwenda kwa halmashauri, inaenda kwa dedi chini ya msajili wa NGO. Yule msajili wa NGO anakuandikia barua, akishakuandikia barua ya kukutambulisha mkoani kwenye ofisi ya rasi ambayo kuna ofisi ndogo ambayo hiyo ndio imepewa jukumu la kusajili NGO. Hiyo barua unaitumia kama attachment ya mwisho kwenda kuiweka kwenye mfumo wa NIS. Kwenye NIS unafanya nini? Maanake una fill constitution. Constitution zote za NGO zimefanana.
Isipokuwa malengo, vision zile organization profile, lakini majukumu mengine yamefanana. Kwa hiyo wewe unaenda kufeed tu baadhi ya taarifa ambazo zitakuwa zimekosekana. Address ya ofisi, mnasema thematic area mnayofanyia kazi. Zamani ulikuwa unaweza kujaza thematic area tatu mpaka nne, lakini serikali ikagundua kwamba watu wanajaza thematic areas alafu hawazifanyii kazi mwaka umepita. Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kujaza moja na CV za members hauzi attach, unaziandika kwamba ulisoma wapi na taarifa zao zote. Baada ya hapo unatuma taarifa. Taarifa zikishatumwa wao wanachakata, kama kuna sehemu ya kurudisha majibu wanakurudishia, au imepita unalipia, unaenda kuchukua cheti. Sasa NGO zinawezaje kupata fund? Kwanza kuna self financing, kwamba watu wameanzisha NGO ukawa wanaweza wakawa na membership fee. Maana yake wanaweza kusema okay, ili uwe member kwenye taasisi yetu unatakiwa kulipia 300,000, na hiyo 300,000 labda inaweza kulipiwa kwa kota mbili, kila baada ya miezi 6 unalipia 150,000. Namna ya kwanza NGO inaweza kufanya kazi. Namna ya pili, contributions zile ambazo zitakuwa zimewekwa. Mfano kunaweza ukawa kuna weekly contributions au monthly contribution au program zinakuwa contributed kwa kiasi fulani kutegemea na budget ambayo inatengenezwa. Ya pili, income generating project, labda NGO ina social enterprises, kwa maana bwana, sisi NGO yetu kwa sababu tunadili na afya, tumefungua pharmacy, watu watakuwa waenda kuchukua dawa, kwa hiyo inaweza kupata hela, lakini sharti zile fedha ambazo zinapatikana kwenye ile enterprises zirudi kuhudumia activities za NGO, sio watu wanufaike mmoja mmoja. Sawa sawa hapo. Ehe. Namna ya tatu kunaweza kukawa kuna crowdfunding, kukawa kuna campaign za kujenga jengo fulani, watu wakahamasishwa, michango midogo midogo ikatolewa kwa watu wengi, au kunaweza kukawa kuna in kind donation, watu wana project wanapata in kind. Kama waliweka labda mzungumzaji aje kuzungumza umlipe 500,000, mtu anakuja kuzungumza bure, au mimi nitaleta vifaa vya ujenzi, vinaweza vikawa expertise nje ya fedha. Fundraising events zinafanyika sana back to school, Dawa Yako Wema Wako, zinawezekana zote zikawa ni fundraising ambazo NGO inaweza kupata fedha. Partnership model na grants ambazo zinaweza zikatolewa na serikali. Mfano, serikali inatoa fedha chini ya mifuko ya misitu mpaka milioni 100, milioni 50. Kwa NGO zinaweza zikaomba ambazo zinafanya kazi kwenye area hiyo. Sasa baadhi ya compliance ambazo ni za msingi NGO zote kuwa nazo. Kwanza, hiyo imesajiliwa, tunafahamu kama nilivyoeleza awali, isajiliwe chini ya Wizara ya Mambo ya Maendeleo, Wazee, Jinsia na Watoto. Pili, iwe na constitution approved ambayo ipo wizara wana constitution ambayo imepigwa muhuri wao. Tatu, inatakiwa itafute TIN number kama walipa kodi, tutakuja kuona hapo kwenye compliance. Nne, ikiwa na benki account ile local ya Tanzania shillings na USD shillings, ofisi, website, emails ambayo inatambulika, location, social media profile, activities, ile report hizi zipo kwenye mfumo, zinaandikwa kila baada ya miezi 3, unaweza kujaza au mwezi. Mfumo huo wa NGO information system unaweza ukaandika. Audited financial reports ziwepo, organization policies kama policies za fedha zinaweza zikawepo, project report na documentation ziwepo, competent operation team ile SOP, standard operation procedure muhimu, organization profile ambayo itaonekana kwamba vision ni ipi, malengo yenu ni yapi, governance structure, clear responsibility na collaboration na taasisi na serikali kwa ujumla. Hivi vitu NGO yoyote vikiwa navyo, maana yake vitakuwa na uwezo wa kuomba fedha mahala, zitakuwa na uwezo wa kuonyesha transparent na namna gani wao wanavyoweza kufanya kazi na kwenda mbele zaidi. Sasa kuna baadhi ya tax ambazo tumesema lazima NGO iwe nazo. Kwanza, administrative tax administration, kwa sababu NGO itaajiri mfanyakazi na mfanyakazi yule kuna kodi nyingine ambazo zipo za mfanyakazi anatakiwa ilipe kama PAYE, provision taxes, SDL zile zote zinatakiwa zilipwe kama kawaida, na hizo withholding tax, corporate tax haipo hii, samahani nimekosea kuiandika, haina corporate tax NGO, lakini PAYE inalipa na VAT inatakiwa kulipa, lakini kwa sharti ikiwa imeingiza milioni 50 ndani ya miezi 6 au milioni 100 kwa muda wa mwezi 12. Na hizo fedha za VAT zitatokana na NGO ambazo zina labda zinafanya shughuli za wao kupata kipato. Inawezekana zinaendesha mafunzo Zimepata fedha kupitia mafunzo yale yanayoendeshwa, lakini sio fedha za donation ambazo wamepata kutoka kwa donor au grants. Hizo hazina VAT. Lakini skill development levy, lakini pia inatakiwa iwe na EFD machine ikiwa ina turnover zaidi ya milioni 14 na kuendelea. Na hizi milioni 14 pia zitatokana na yale mapato ambayo yametokana na wao kufaidika yale mapato, sio grants wala donation ambazo wamepata kwa donor. Mfano, na hayo mafunzo madogo madogo wamefanya mafunzo kuwaelimisha watu, wamekusanya zile hela zimezidi milioni 14, zinatakiwa ziwe na EFD na zikienda zinaenda kukatwa kodi, kwa sababu hayo wameyapata sio kutoka kwenye ufadhili, kutoka kwenye ada ambazo zimekuwa zimelipiwa kwa na wale ambao wanakuja kushiriki. Benefit yake ni kwamba kuna legal protection, kwa maana utakuwa salama na hautoweza kusumbuliwa kisheria. Na kama hautosumbuliwa kisheria, maana yake uta increase donor confidence, utakuwa na uwezo wa kupata wafadhili kwa sababu wewe utakuwa tayari umekidhi vigezo vya nchi, lakini na zile standard za nchi na za kimataifa, sustainability ya organization kwa kiasi kikubwa, kwa sababu itakuwa ni rahisi kutrack namna wao wanavyofanya kazi, lakini ita improve ile public image, kuona kwamba okay, hii NGO inafanya kazi, ripoti zake ziko open, wanalipa kodi na wanafahamika zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla tu wale wanaohisi wanaweza wakataka kufungua NGO, mimi nafanya kazi hiyo ya kusajili NGO. Bwana Shabani pale anajua hiyo kazi. Kwa hiyo tunaweza tukaja tukawasaidia. Asanteni sana.
Asante sana Brother Isa, shukrani sana kwa presentation yako kuhusiana na usajili wa non-governmental organization.